Mbunge wa jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Joseph Mbilinyi maarufu Sugu, na katibu wa chama hicho kanda ya Nyasa Emmanuel Masonga wamerejeshwa mahabusu katika gereza kuu la Ruanda kwa sababu za kiusalama. Watuhumiwa hao wamepandishwa kizimbani kwa mara ya pili mbele ya hakimu mfawidhi mkoa wa Mbeya Michael Mteite, wakikabiliwa na shtaka moja la kumfedhehesha rais kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Disemba 30 mwaka jana kwenye viwanja vya shule ya msingi Ruanda Mzovwe jijini Mbeya. Kakuru Msimu kutoka Mbeya anaarifu zaidi.
Ni katika eneo la Mahakama Kuu kanda ya Mbeya ambapo wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo pamoja na viongozi wao wamefika hapa. Lengo ni kushuhudia endapo mbunge huyu atapatiwa dhamana ama atarejeshwa mahabusu kulingana na maamuzi ya mahakama. Wakati mbunge Sugu na mwenzake wakiwasili mahakamani hapo majira ya saa 5 za asubuhi, jeshi la polisi liliimarisha ulinzi kwa kusindikizwa na magari mawili ya askari wenye silaha za moto na mabomu ya machozi. Awali hakimu Mteite amerejea maombi ya dhamana ya washtakiwa kama yalivyowasilishwa na wakili wa utetezi Sabina Yongo Januari 16 mwaka huu, ambaye amewakilishwa na wakili Bonifasi Mwabukusi. Sababu haswa ilikuwa ni mahakama kujiridhisha endapo mbunge Sugu na mwenzake watapewa dhamana wataweza kuhudhuria mahakamani kwa wakati ili kutochelewesha kesi. Hii ni kutokana na washtakiwa hao kushindwa kuitikia wito wa jeshi la polisi uliowataka kufika makao makuu ya jeshi hilo Januari 15 na badala yake wakafika Januari 16. Baadaye mahakama hiyo ikaamuru washtakiwa hao kurejeshwa mahabusu hadi Jumatatu Januari 22, shauri lao litakapoanza kusikilizwa mfululizo na kutolewa hukumu ndani ya wiki moja. Nje ya mahakama hali ikawa hivi kutoka kwa wafuasi wa Chadema waliohudhuria mahakamani. Na hivi ndivyo ilivyokuwa mara baada ya karandinga la polisi kumbeba mbunge Sugu pamoja na katibu wa kanda Chadema Emmanuel Masonga kuelekea katika mahabusu ya Ruanda hapa jijini Mbeya.
Kama sio juhudi zako Sugu, kama sio juhudi zako Sugu, kama sio juhudi zako Sugu, maendeleo tungepata wapi? Oh, kama sio.
Hata hivyo, kelele hizo ilikuwa ni kama kumpiga chura teke ili kumwongezea mwendo na hazikusaidia chochote, huku washtakiwa wote wakirejeshwa rumande hadi Jumatatu wiki ijayo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.